Karibu sana wa kumbukumbu ya Karume. Hii leo kuna mchezo wa kibabe sana hapa, Biashara United katika mchezo wa leo dhidi ya Pan Africa, na timu zote mbili ndio Pan Africa ambao ndio wageni wa mchezo wa leo wakiwa wamevalia uzi wa njano na bukta za bluu njano pia. Kati Biashara United wao ni jersey za bluu, ta ni nyeupe na stocking ni bluu. Wasaa wa kupeana mikono na kusabahiana kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Haraka cheza ndefu, lakini umeondoshwa. Bado timu zote mbili zimekosa utulivu ni namna yao ya kucheza. Kidogo Pan Africa kuna kitu wanakionyesha katikati ya uwanja. Biashara bado wanajitafuta eneo la katikati. Haya, imepigwa ndefu. Abdallah na tatu, ukiacha tu nafasi pia hata alama wamepishana moja tu. Haya, sikiliza, mpira wa kona umechongwa ndani na Biashara, gonga kwa kichwa, umepaa juu. Hayo Abdallah Tei cheza na goli lake la kushoto wa Ghana, piga upande wa pili, mali imefika. Haya, katika nafasi nzuri sasa, Matthew amempindua mtu, bado tena wa Ghana! Ni sawa na kumalizia salam za upendo kutoka kwa wana biashara. Ilikuwa pasi nzuri sana kutoka kwa Matthew, kazi nzuri amekwenda kuifanya Wagana Pasco Wagana, utulivu wa kutosha sana. Wendo Hassan Abdallah hakuna ambacho aliamulia zaidi ya nyavu zake kutikisika. Wametangulia sasa Biashara United ya Mara. Hope kwa wanamara, menyanyuka kinyanyua, ishara ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipata. Sio rahisi kwenye kile ambacho amekifanya. Ukitaka kuamini hivyo, chukua kitenesi, cheza chumbani kwako alafu uone. Weka hata vikombe, jaribu hata kurusha tu uone kama utatumbukia katika vikombe. Bwana akiwa anaashiria kwamba nilichokifanya ndicho. Menyanyuka, benchi lote limenyanyuka kile ambacho amekifanya Wagana Pasco Wagana. Yatanguliza biashara. Haya, biashara yeji moja, Pan Africans Football Club wako nyuma mpaka sasa kubwa. Baadaye akaondoka zake na kwenda Pan Africa. Abdallah Rashid Abdallah ameichonga ndefu sana, lakini rahisi kwake Fetson Elisha Japan. Meanza na Tei katikati ya uwanja. Impact ya nahodha unaiona. Katika mchezo uliopita utulivu ulikuwa unakosekana eneo la katikati, lakini uwepo wa Tei, biashara wamekuwa na utulivu wa kutosha tu. Haya, ameuchapa mpira ule Abdallah Rashid Jete, lakini umekwenda kwa mlinda lango, amekwenda kucheza mpira lakini umetoka nje. Ulikuwa unaonekana mpira kama ambao hauna madhara hivi. Abdallah Rashid Njete aliukata mpira ule. Wendo Hassan Abdallah ilimbidi kufanya kazi ya ziada ili kuitoa hatari. Bila hivyo tungekuwa tunazungumza mengine sasa. Haya, ameanziwa Tei. Mali amerejesha tena nyuma, cross ndefu katika nafasi tulicheza, gonga mpira ule. Ameshindwa kumalizia Amos. Ni kona tena kwa upande wa Biashara United, wanapata kona nyingine. Alijaribu kufanya jambo lakini ameshindwa kumalizia Freddy Juma Sululu. Benson sasa katika mpira wa kona. Sikiliza, kona hiyo imechongwa kubwa sana upande wa pili, gonga kwa kichwa, ondosha katika hatari. Haya, nahodha sasa mali iko kwake Alex Peter Afonso, cheza mpira lakini imekuwa rahisi sana kuchukua tena. Haya, Biashara tena amechukua mpira, recovery ya Alex Peter, gonga mpira na mwamuzi anaona kama kuna madhambi yamefanyika. Mwamuzi wa kati Mangire Hubu amekuwa makini kweli kweli, yuko mbali sana na matukio muda wote, kila kinachotokea naye utamuona karibu kabisa. Imeanza sasa. Haya, wanacheza upande wa kushoto, fanya nini? Amembabatiza mtu Abdallah Rashid Jete. Haya, Marusha sasa mpira Yusuf Idi Zuberi. Narusha tena kwa mara nyingine. Patrick James ameshindwa kucheza zile 1-2, zimekataa, mali imetoka nje. Watarusha sasa Biashara. Maelekezo ni mengi kweli kweli. Walimu wa timu zote mbili wanatoa maelekezo. Idi Cheche mpaka sasa hoi bin Taban. Idi Cheche tayari yuko nyuma bao 1-0. Wakati huo kwa sasa ambaye yupo katika nafasi nzuri kocha Athumani yuko vizuri mpaka hivi sasa. Haya, umerushwa mpira wa Ghana ameiacha. Jaribu kucheza na kutoa nje Abdallah Rashid Abdallah. Takuwa wa kurusha Benson sasa. Mali iko kwake. Tei Benson na Wagana imepigwa 1-2 ile. Wagana anajaribu kutaka kupita Benson lakini amekataliwa. Tarusha tena Biashara United. Ni yeye huyo Benson ndio atakuwa na dhamana ya kurusha mpira. Cheza na Wagana. Amemtingisha mtu. Mali imefika kwake Tei. Cheza tena Benson. Control ya kwanza ya pili wamechukua Pan Africa. Haya, katikati ya uwanja mchezo wa mpira na Mati potea. Haya, Matthew amekwenda kumtingisha Kelvin Francis Swanga. Mwamuzi amesema mpira wa kutenga, Pan Africa watapewa nafasi hiyo. Mwenyewe anauliza mbona hakuna chochote ambacho nimekifanya, lakini mwamuzi anamwambia umetumia nguvu sana Matthew Tayo Odongo. Anamwambia sawa, mwamuzi anampa 5, ishara ya kukubali kile ambacho mwamuzi amefanyia maamuzi. Alvin Modest Anton kwa utulivu wa kutosha tu amerejesha mali kwenye eneo zuri. Cheza Freddy Juma Solulu. Tei Abdallah amembabatiza mtu, mali iko kwake Vedastus. Amechagua kucheza ndefu sana kwake Wagana. Mali ameiacha, cheza tena Wagana, bado control ya kwanza Wagana. Mpira nao ameuwekea mwili lakini amekwenda kucheza kuondosha katika hatari. Haya, wamechukua tena Pan Africa. Cheza mali iko kwake Mchawi Mat Vedastus. Wamepoteza mpira, amechukua sasa Patrick James. Pande wa pili kubwa sana ile, mali imetoka nje. Tarusha tena Biashara Mara. Haya, anapita na mali kweli kweli, kwa kasi anapita na mali ile. Amos anafanya nini? Lakini mlinda lango amekwenda kufanya kazi nzuri ya kuokoa mpira. Konga Kauswa. Teima aliko kwake. Amempindua mtu vizuri. Amechagua kucheza upande wa pili. Haya, atafanya nini? Control nzuri kwake Matthew Tayo Dongo. Ameshindwa kucheza mpira Benson Januari Masige kiupoteza, na Wendo Hassan Abdallah amefanikiwa kuchukua mpira. Amos Makalla Kabelele. Saya Kuzoza. Weka upande wa pili. Umefika kwake Kevin Modest. Meipiga ndefu kwake. Cheza Tayo. Tei piga mpira ule. Bado tena. Haya. Tayo Dongo. Benson gonga kwa kichwa mpira huu. Pita kidogo tu lakini mlinda lango amekwenda kuchukua. Naweza kujiuliza maswali mengi. Abdallah Rashid Abdallah kimo chake kinaonekana kuwa kikubwa kuliko Benson Januari Masige. Imekuwaje ameucheza yeye? Haya, control ya nyota wa zamani wa Ndanda Muniri Amani Fikirini imekuwa issue. Amejikuta akipoteza nafasi ile. Kauswa, pasi yake imekataliwa na Patrick. Piga ndefu upande wa pili, ameupokea John lakini amekataliwa.
Benson sasa, Biashara United anachukua mali. Cheza na Wagana, mali imefika kwake Wagana, weka katika njia sasa na upitia Tayo Odongo. Tayo ameicheza sasa, haya Benson amezembea zembea na mpira bado anao Benson, lakini anaambiwa amecheza kwa mkono. Mpira utawekwa chini, faida wanaipata Pan Africa. Ilikuwa nafasi nzuri sana kutengeneza shambulizi, zikipigwa pasi ambazo zimekwenda kuvunja safu ya ulinzi zile, imemweka katika nafasi nzuri Benson ambaye ameshindwa ama amekosa balance na kujikuta akienda chini. Dakika 2 zinaongezwa baada ya dakika 45 kufikia tamati. Ni mbili tu ndizo ambazo zinaongezwa. Acha tuone katika hizo dakika 2 nini ambacho kitafanyika. Vedastus cheza mpira, kauswa, control imekubali. Matthew Odongo, haya amepita na mali sasa. Amos anataka kuweka mpira, mwamuzi anasema nini? Ni penalty! Ni penalty wameipata Biashara United Mara. Mwenyewe anakwenda kuzungumza na mwamuzi Abdallah Rashid Abdallah akiwa anamwambia mwamuzi wakati wa mchezo wa leo Mangire Hobu kwamba mbona mikono yangu niliweka nyuma, lakini mwamuzi anasema hapana, ulifaidika kuzuia mpira kwa mkono wako, na hii ni penalty, faida wakiipata Biashara United ya Mara. Yuko pale Tei Wanyama, lakini pia yuko Matthew Tayo Odongo, na bila shaka yeye ndio atakuwa akiucheza mpira ule wa penalty. Ameutenga tayari. Hii ni nafasi kwa Biashara United ya Mara kuongeza uongozi, ni nafasi kwao. Mwamuzi amekwenda kuzungumza na mlinda lango Wendo Hassan Abdallah kujaribu kumkumbusha zile taratibu za kwenda kucheza mpira wa penalty. Bila shaka atakuwa anamwambia mguu mmoja unaweza kuwa katika mstari, lakini mwingine utauweka kokote. Kama utaweka ndani ya goli ama nje ya goli ni wewe tu, lakini hautaruka ama hautatoka katika mstari mpaka mpira utakapopigwa. Haya, Odongo, super penalty. Utulivu wa kutosha, haikuhitaji kutumia nguvu sana, lakini alimpeleka mbali sana mlinda lango Wendo Hassan Abdallah. Alikokwenda mlinda lango, ulikokwenda mpira, imekuwa vitu viwili tofauti. Kasi ya mpira pia imemshinda mlinda lango. Kazi nzuri akiwa ameifanya Matthew Tayo Odongo. Hata hivyo pia ni mpira wake ndio ambao ulisababisha penalty ambayo ameipata. Na sasa moja kwa moja wamejiweka katika nafasi nzuri ya kuongoza, wako katika uongozi mabao 2-0. Bench la Pan Africa Hoi bin Taban sasa. Na ucheza sasa Kelvin Francis. Mali iko kwake Patrick James. Weka upande wa pili Abdalla Rashid Njete ameucontrol vizuri. Abdalla Rashid amepoteza mali ile sasa, kaushwa Bernard anao yeye. Cheza mpira haya, amepita nao Pasco wa Ghana. Anaingia kwa kasi wa Ghana. Wa Ghana yuko na boli. Wa Ghana amepiga katika njia sasa, umeachwa haya. Odongo! Hili linaweza kuwa bao la kikatili zaidi, ukiwa ni msumari wa moto katika kidonda ambacho kibichi kabisa. Dakika 45 za kipindi cha pili, Matthew Tayo Odongo anaandika bao la tatu, bao la pili kwa upande wake. Tei Wanyama anawaambia hebu kaeni vizuri, kaeni chini niwaelekeze, kaeni chini. Mimi ndio nahodha na ninajua kucheza na sakata rumba. Tei Wanyama. Raha kweli kweli ya ushindi. Hoi bin Taban, Pan Africa. Mambo yamekuwa magumu, amekwenda kushangilia wote, akiwemo pia mlinda lango Wendo Hassan, naye pia amekwenda kushangilia bao. Wagana alifanya kazi yote, alafu shughuli ikaenda kumaliziwa vizuri kabisa na Matthew Tayo Odongo. Utulivu wa kutosha kabisa, composure 100% kwa Matthew Tayo Odongo. Biashara 3, Pan Africa 0. Haya, kwa namna ambavyo ninaona mimi sisemi, lakini acha tuone hawa Biashara hawa Katika mechi tano hizi ambazo zimesalia ni kama wana jambo lao. Ameuanza haraka haraka Tei Wanyama, anaambiwa na mwamuzi tulizana, tulia. Maelekezo ni muhimu sana. Yuko pia Tei Wanyama, yuko pale Matthew Tayo Odongo, mpaka sasa na mabao mawili. Anachokifanya anatafuta hat-trick katika mchezo wa leo, inawezekana. Mlinda lango Wendo Hassan Abdallah anatoa maelekezo namna ambavyo anahitaji ukuta wake ukae, maelekezo ya umakini kweli kweli. Picha ng'aa vya muonekano wa HD kupitia TV3 unatazama kwa uzuri kabisa ndani ya Star Times, sababu chako kikongwe kweli kweli. Mpira kutenga, macho kwenye boli, macho katika mpira. Matthew Tayo Odongo, mlinda lango Wendo Hassan Abdallah, mahesabu pia yako kwake. Merudi nyuma hatua kadhaa, ni yeye na Tei. Tei amepita, Tayo cheza mpira katika nafasi nzuri tena, we hatari kweli kweli. Tayo Odongo ameupitisha mpira pale pale ambapo ukuta uliwekwa, umepita, utafikiri ni sindano ambayo imekwenda kutoboa puto. Mlinda lango ilimbidi kufanya kazi ya ziada na kuondoa hatari ile. Pan Africa sasa amechukua mali. Alex amefika kwake Mchawi Mat. Nasikia tu wenyewe wanamuita Mchawi, ndio yeye huyo. Matias Judiani Jezalian amepoteza mpira, hali ya kujiamini ni kama imepotea, na hii ni kawaida kabisa. Kadri ambavyo mnaruhusu mabao mengi ndivyo ambavyo hali ya kujiamini pia inapotea kwa wachezaji. Hakuna timu yoyote ambayo imefanya mabadiliko mpaka sasa. Kila timu ni kama vile vile ambavyo walianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Haya, imesukumwa mpira mrefu sana ule, kinaambiwa Wagana tayari alishajenga kibanda.
Okay, rudi rudi.
Ameliweka boli, amechukua haraka haraka Abdallah Rashid Abdallah, cheza na pacha wake Yasir Abdallah Ali.
Fika.
Eneo la katikati Mchawi, mali anayo Mchawi Mati. Piga pasi kwenye njia. Cheza wenyewe. Mchawi Mati sasa iko kwake, lakini anaambiwa amefanyiwa madhambi. Calvin Francis Swanga ameanza haraka haraka, lakini mwamuzi ni maelekezo yale yale, anambia cheza mpira ukiwa umetulia. Yasir Abdallah Ali chagua kuicheza ndefu, cheza Muniri Fikirini, imekataa mpira ule. Haya, upande wa pili ameuchapa Patrick James kwenda kucheza na kujaribu kucheza Calvin Francis, lakini haijawa vile ambavyo pengine alitamani ungekuwa. Pigwa mrefu, pindua mtu Kevin Modest, kauswa mali iko kwake. Kuna mchezaji mmoja wa biashara wa Pan Africa yuko chini na mwamuzi sasa ameruhusu ili aende kutazamwa. Kadi ya njano anaonyeshwa Benson Januari Masige, amekosa ungwana kwenye namna yake ya kucheza. Mwamuzi amekwenda kumuonyesha kadi ya njano, wakati huo wameitwa. Haya, Jete na mpira Kelvin Francis.
Bado usijiuze. Bado.
Kelvin tena Francis, ndefu sana, ameipokea vyema kabisa Vedastus, mpira bado anao, amemzima mtu Vedastus. Natazama, cheza pasi kubwa akimtafuta Wagana.
Kabelele, mbona umesimama? Nani anamsaidia huyo sasa?
Chekecha mtu Kabelele, mbabatiza mpira umekwenda nje. Patrick James naye pia anakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda nje. Nafasi yake amechukua Pasco John Kibandula. Haya, katika eneo zuri ameucheza Tayo.
Ya pasi nyota ambaye ameingia Harfan. Ameiweka upande wa pili, anataka kupita kwa kasi lakini tayari alikwenda kucheza mpira na ameupeleka nje. Beki wa kati Freddy Juma Suludu. Wameanza kuwa na utulivu hivi sasa Pan Africa. Lipo jambo ambalo amelifanya mwalimu Idi Cheche sekunde kadhaa zilizopita na mabadiliko ambayo ameyafanya bila shaka amekuja kuongeza kitu. Ni kama kwenye wing back sasa, ni kama nao pia wanacheza na mabeki watatu. Mabadiliko yanaonekana ni kama wanacheza na mabeki watatu, ni kama anakwenda kuongezeka Patrick na kucheza kama beki mwingine wa ziada. Haya, acha tuone.
Ingia tu. No offside ya.
Tayo mali anayo. Cheza mpira huko kwake Kabelele. Meipiga ndefu sana upande wa pili ule kumtafuta Benson.
Kauswa sogea, msaidie Kauswa.
Umefika vizuri kwake Benson.
Huyo Kauswa huyo.
Amchekecha mtu Benson. Cheza na Kauswa. Kwake Benson tena. Rejesha mpira nyuma ule. Isaya. Cheza tena kwake Tayo, anajaribu kupita katikati yao, amekataa. Amechukua sasa mali iko kwake Patrick James.
Njoo Kabelele.
Anao yeye mpira, amempindua, anarudi tena nyuma. Haya, Calvin anao.
Tulia tu nani? Ingia ndani.
Jaribu kucheza mpira lakini amepoteza Harfan Hassan.
Okay, sogea hapa.
Ametoka nje akiupeleka nje Amos Makalla Kabelele, na utarushwa kuelekezwa katika lango la Biashara.
Sogea juu pale. Wewe baki kule kule.
Nyota ambaye ameingia huyo hapo, nyota Harfan Hassan Nolo.
Tulia.
Harfan sasa Hassan Nolo
Kaja peke yake huyo.
cheza na Kelvin Francis. Muniri Fikirini. Muniri cheza mpira rahisi sana kwa mlinda lango Fedson Elisha Japan. Taka kukevu mpira ule chini chini ambao ungekwenda kudunda mbele kidogo tu ya mlinda lango, lakini mahesabu ya mlinda lango yamekuwa sahihi kabisa kwa namna ambavyo amekwenda kucheza mpira. Ikataa sasa Kelvin, membabatiza mtu Kelvin Francis.
Hapa hapa.
Cheza mali na John Misheto, kama anapiga hivi amemkataa mtu Kelvin Misheto. Haya, anapita katika njia, pita kwa uzuri Pasco John, weka cross ndani, kile amekwenda kuicheza Japan. Teiwa nyama alisha kwenda kuisogelea ile kwa ajili ya kutoa. Mwamuzi naye ameona kilichotokea. Mpira kutenga faida kwa Biashara. Bado mwalimu Athumani Mohamed hajafanya mabadiliko kwa upande wa Biashara. Kikosi chake kile kile ambacho kimeanza dakika 45 za kipindi cha kwanza na kumaliza.
Ndani. Pale ndani. Pita ingia ndani, unaenda kucheza na Tayo pale. Nenda tu, nenda tu.
Mabadiliko ya wachezaji wawili kwa upande wa Biashara United ameingia Benedict John akichukua nafasi ya Wagana Pasco Wagana. Lakini pia ametoka nje Benson Januari akichukua nafasi yake Shani Andrew.
Beni hapa, Shani kule. Au wewe kule, Shani hapa.
Atoka nje sasa Benson Januari, nafasi yake ni Shani Andrew ndio anachukua nafasi hiyo.
Nenda kule.
Kati Wagana Pasco Wagana nafasi yake amechukua Benedicto.
Tulia tu Veda. Tulia tu.
Vedastus anaonyesha ukomavu wa hali ya juu kwenye namna yake anayocheza. Pasco John shindwa. Beda sukumwa, lakini bado anachukua mpira, cheza vizuri, imefika kwa uzuri.
Pita yule.
Haya, anajaribu kucheza kwa kuona na Shani yule, weka pasi ile kumtafuta Tayo, lakini haujafika vizuri. Madhambi yamefanyika, faida wanapewa Pan Africa. Haraka haraka sasa wanataka kucheza mali ile. Salum Muharami cheza mpira, Patrick James Mwagama piga ndefu upande wa pili. Haya, wamechukua Pan Africa, cheza ndefu ile, lakini imekuwa rahisi kwake Fedson Elisha Japan.
Mai sogea.
Madirisha
Twende Beni, twende. Twende.
cheza na Benedicto, mali anayo bado Ben, piga katika njia, umepokelewa vyema, lakini ameshindwa kucontrol balance ile, kishindwa. Haya, Muniri Fikirini, Pan Africa hao, cheza Harifa, weka kwake Muniri Fikirini.
Kevi rudi Kevi. Twende Suluhu.
Fikirini ameweka cross ya chini chini, amekwenda kukataa. Haya, mlinda lango makosa kuokoa mpira, lakini amekwenda kucheza ikiwa kati yule. Tafsiri ya mlinda lango tayari mpira ulishazama katika wavu.
Makosa ya Fedson Elisha Japan yanawapa nafasi
Goli kiki hiyo
ya kuondoka na bao, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi ni kama kuna madhambi yamefanyika hivi, ama mwamuzi anaonyesha kadi ya njano. Makosa ya Fedson Elisha Japan yamewapa nafasi ya kuondoka ama ya kupata bao moja Pan Africa. Miongoni mwa bao la uzembe kabisa pengine Fedson Elisha Japan, kwa uwezo wake na ubora wake sio rahisi kufungwa kwenye vile ambavyo naruhusu. Haya, Benedicto cheza na Tayo. Tayo ametaka kumpindua mtu, amenyang'anywa mpira.
Tayo cheza anaruhusiwa mara moja.
Haya, wamechukua tena, jaribu kung'ang'ana na boli lile.
Madirisha kapita.
Hafidh amenyang'anywa mpira Hafidh. Mwamuzi anasema matumizi ya nguvu yametumika zaidi kuliko maarifa.
Madirisha anarudisha ndani anamaliza.
Imepigwa ndefu sana, gonga kwa kichwa, upata tena Harfan. Dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume.